Unaitwa nani?
Maureen.
What's your name?
Maureen.
Ndio.
Maureen, umetoka wapi?
Where are you from, Maureen?
Intel.
Umeolewa?
Ndio.
You married?
Lini?
Na miaka
Changamoto sio mapito unayopitia, ni maamuzi uliyochukua baada ya kukutana na uliyokutana nayo yamekuweka pabaya.
The challenge is not that you make after what you had encountered.
Unampenda Mungu?
Do you
Nampenda.
Hata kama umpendi, inabidi tu umpende.
Even though you do not love him, you just
Nampenda sana.
Sawa eh?
Ndio.
have to love him.
Kuna adui karibu na pua yako na mdomo wako.
Need
Wakati mwingine ukiwa na kitu kizuri, jifunze kutafuta watu sahihi wa kuwaambia,
learn to for
Ndio.
kwa sababu hujui kilichokuzunguka ni kitu cha namna gani.
because you do not know.
Umeelewa vizuri?
Ndio baba.
Do you
Ndio.
Tafuta watu sahihi wa kuwashirikisha.
understand me?
Hakuna wakati hatari katika maisha kama wakati wa changamoto.
There is no danger.
Mungu akupe neema sana. Sema amen.
May God give you grace.
Ili wakati wa kulia kwako ukutane na mtu mwenye moyo wa utu uzima, si atakaye kuingiza kwenye nini?
So as the time you're crying, let your not a person who make you get in trouble.
Kwenye shida. Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good love for Jesus.
Yo. Mimi nakuombea neema ya Mungu kwa sababu kuna kitu kimeshachukuliwa tayari.
Because I pray for grace, this thing, let it be restored.
Nakuombea neema hichi kitu kirudi. Mganga mwachie huyu dada.
Deliverance is taken.
Fanya haraka. Bas! Achia nyota yake. Mwache! Taarifa zote ulizoletewa ni fake. Na ziteketeza zote. Kila taarifa unayoshikilia kama ushahidi kwenye kilenge chako. Love! Mighty name of Jesus. Achia nyota yake. Achia nyota ndoa. Asante Yesu. Chunga moyo. Pe Yesu makofi mazuri. Chunga.
Keep your heart.
Ha? Chunga moyo wako.
Keep your heart.
Usipotoke wakati wa maumivu.
Not to be dismayed in time.
Natamka hali ya kufunguka na kuwa huru katika maisha yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema Yesu, nisamehe.
Say, Jesus, forgive me.
Sirudi tena kosa.
Sirudi tena kosa.
Nitakupenda, nitakuheshimu kwa utukufu wa jina lako.
Nitakupenda. Nitakuheshimu kwa utukufu wa jina lako.
Pe Yesu makofi. Niangalie.
Look at me.
Nenda kasimame katika nyumba yako, kwa sababu tayari umesharudishiwa kilichoibiwa.
Because already restoration has
Amina baba.
Rafiki uliyemwamini na kumweleza masuala ya ndani ya nyumba yako ndiye aliyekugeuka, na akaona haitoshi, akaamua kupeleka taarifa zako kwa mganga.
taken place. That you trusted and told her your personal issue. She is
Hautapata maumivu tena
you won't get pain again.
Amina baba.
usiojua inatoka wapi.
That you did
Amina.
Mungu amekurehemu mwenyewe.
not know its source.
Nenda kule nikashima sababu.
God has have mercy on you. Go and